Nyota wa Simba Sports Club ndani ya Simba Mo Arena. Tuko na Awesu Awesu hapa, tuna challenge yetu. Tuanza na challenge then tutaelekea kwenye mada za soka. Awesu, mambo vipi?
Mambo poa.
Mambo yanakwenda?
Alhamdulillah.
Maisha yanasemaje?
Maisha yako good, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Afya na pumzi tunavuta. Alhamdulillah.
Hongera kwanza.
Asante.
Okay, sawa. Challenge yangu ni hii. Sasa maisha, hongera.
Asante.
Challenge yangu ni hii. Nataka uanze unitajie kwanza wachezaji wa tano wanaotoka NBC Premier League. Mabeki.
Watano.
Timu tofauti tofauti.
Andrew Vincent Chikupe, Juma Shemvuni au sitaki kutaja.
Nataka utaje na timu wanaotoka.
Andrew Vincent Chikupe KMC, Juma Shemvuni KMC, Che Fondoh Malone Simba, Hamza Simba.
Moja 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 moja. Yaani timu moja watoke wawili.
Yani watano.
Timu tofauti.
Okay. Andrew Vincent Chikupe KMC, Hussein Shabalala Simba, Lusajo Mwaikenda Azam FC, bado mmoja, bado wawili. Ibra Bacca Yanga, Edward Manyama Singida Black Star.
Okay, sawa. Naomba nitajie nchi zinazoanzia na herufi Z 5 ndani ya sekunde 10.
Zambia, Zimbabwe. Hivi Zanzibar sio nchi eh?
Sekunde 10 zinaishi.
Sekunde 10. Zambia, Zimbabwe.
Pamoto. Nitajie majina ya kike yanayoanzia na herufi M matano ndani ya dakika 10.
Ya kike Mariamu, Maimuna, Mudhaifat, Munira. Tayari.
Watu wametaja Kiislamu.
Si watano. Kwa hiyo hujaniambia nichanganye, ndio maana nimemaliza.
Okay, sawa. Awesu, tuambie mipango mikakati ya Awesu msimu 2024 2025 ndani ya Simba Sports Club.
Mikakati ni kumuona Awesu ananyanyua ubingwa wa Premier League na mashindano yote ambayo anacheza, kwa sababu isipokuwa Simba sio timu nyingine yoyote. Kwa na focus na napambana au tunapambana kwa sababu ya hiyo. Yes.
Awesu anafanya vizuri hivi karibuni. Siri ni nini?
Kujitoa, kujitunza na kujituma. Nidhamu nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja.
Ndio.
Yes.
Pengine Awesu kuna historia ambayo ameshakwisha kuweka mpaka sasa toka kuanza soka.
Historia vipi?
Historia ambayo imekuwa historia mpaka sasa kwa maisha yako, ukikaa unasema hiki kitu nilikifanya kinanikumbusha sana.
Zipo nyingi. Kama kipindi ambacho nilikataa kusaini Simba kwa sababu ya sintofahamu ya mimi na viongozi, kwa nikajua haiwezi kuja tena, lakini Mwenyezi Mungu kaleta kheri yake, sasa hivi niko tena Simba. Yes.
Ilikuja mara kwanza ofa, Awesu akasema hii hapana, ilikuwa ni sintofahamu.
Yes, mara ya kwanza ilikuwa haijawa nzuri kwangu wala kwa career yangu. Kwa hiyo sasa hivi namshukuru Mungu imekuja tena mara ya pili, nipo hapa. Kwa hiyo hicho kitu kinaendelea kutembea katika kichwa changu.
Pengine Awesu alikuwa anatamani kwenda Simba lakini viongozi walikuwa na sintofahamu.
Hapana. Wote ilikuwa tunatamani, mimi nilikuwa natamani, wao wanatamani, lakini approaching ya viongozi kuniletea mimi haikuwa nzuri kwangu mimi. Kwa hiyo nimeamua ngoja kwanza tuende huku ili litakuja kama lipo, kama halipo basi.
Inapotokea ushindani wa namba, Awesu wewe unafanya nini zaidi unapomuona mpinzani wako anazidi kufanya makubwa zaidi?
Mimi nataka nisiwe sababu mimi, sababu awe mwalimu au mwenzangu ambaye nagombania namba awe amezidi kile kitu ambacho mwalimu anakitaka, nitampa na nitamuombea kheri, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ukianza kumuombea kheri mwenzako anaanza kukupa wewe na yeye ndo anampa. Kwa hiyo mimi nafanya mazoezi na najituma mazoezini, mwalimu anaona kitu ambacho nafanya, kwa nataka yeye ndo awe sababu, nisiwe mimi sababu. Yes.
Awesu, ile stori ya ukiwa Bukoba ya kutolewa kucha kwenye mguu wako Kweli wote?
Na ilikuwa so Kagera, ilikuwa Singida.
Ilikuwa Singida baada ya kutoka Kagera.
Yes. Yes.
Ilikuwaje?
Ilikuwa tu mambo ya Kiswahili kwa sababu mwisho wa siku unatakiwa usiamini, lakini ukiyaona unatakiwa uyaamini. Kwa hiyo yalitokea kweli na ilikuwa ni kweli, kwa hivyo yani nishasahau huko nyuma.
Shukrani sana.
Asante sana.